Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amepokea magari 10 ya kiusalama katika bandari ya Mombasa. Magari hayo ya kisasa yanatazamiwa kupiga jeki huduma za kuleta amani kwa kukabiliana na wanamgambo wa Al-Shabaab katika kaunti ya Lamu kaskazini mwa Kenya pamoja na kaskazini mwa bonde la Ufa. Maeneo hayo yameshuhudia matokeo ya ukosefu wa usalama, ugaidi na wizi wa mifugo. Kulingana na Kindiki, serikali imewekeza shilingi bilioni 37 katika vifaa vya kisasa ili kukabiliana na visa vya utovu wa usalama humu nchini.
Those boys were causing us and our people pain in the Boni Enclave. Those organized groups in the name of bandits and cattle rustlers that have hurt our people for a very long time in North Rift and in upper eastern counties of Marsabit and Isiolo. This is it. We have decided this time round, we just have to get this right and right once and for all.